Huku kukiwa na pendekezo kutoka kwa walimu wakuu wa shule za upili la kuongeza karo, mbunge wa Tetu Geoffrey Wandeto amepinga pendekezo hilo akisema kwamba si suluhu mwafaka matatizo ya uhaba wa fedha shuleni. Kulingana na Wandeto, hatua hiyo ya kuongeza karo itakuwa mzigo mkubwa kwa wazazi ambao tayari wanakumbwa na matatizo mengi kutokana na gharama ya juu ya maisha. Anasema kuwa njia mwafaka kutatua tatizo hilo la ukosefu wa fedha shuleni ni serikali kutoa fedha za kufadhili masomo kwa wakati ufaao.
I do not personally support, because already these parents are struggling. And I always remind my principals, because I meet them every year and we have an education conference where we discuss these things. The more you raise fees, the lower the compliance you get. Actually, compliance does not go up by raising school fees. It's not even so much increasing the capitation, but ensuring the capitation comes on time. You find head teacher saying or principal saying that as late as third term, they've only received half. Now the year is over, only half of the capitation has come in. So I think what I would like to call upon is the Ministry of Education. We seem to be, and I know the country has resource challenges, but I think education must be prioritized at all cost. So as we do all these other fancy things that we are doing, I think let us ensure that the money that is required to secure this nation's future and the future of the country we know is this youth. We must secure the future of the country first. The other things can wait.